Na mtazamaji, karibu tena. 35 dakika zimekatika baada ya saa 5 majira ya asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye sehemu ya pili ya taarifa za yanayojiri. Punde si punde tutakuwa tunaingia katika mazungumzo tukiwa tunaangazia mitihani ya KPSEA na KJSEA ambayo imeng'oa nanga kote nchini hii leo, na cha mno yapi yatakayofuata katika mpito kwenye gredi ya 10 mwakani na yanayotarajiwa katika hususan tathmini ambazo zimekuwa zikijumuisha asilimia 40 na hii 60 ambayo inakwenda kuchukuliwa ama kupatikana na wanafunzi katika mtihani wa KJSEA. Yote haya yanakujia hivi punde, lakini kwa sasa tuzamie taarifa hii ambapo wakazi wa Taita Taveta wamehimizwa kuzingatia kuwapeleka watoto wao kwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio kama wakati unavyofaa ili kuepuka madhara kwa afya zao baadaye. Katika kaunti ya Taita Taveta ikishirikiana na shirika moja lisilo la serikali tawi la Pwani wamefanikiwa kutoa matibabu ya bure kwa wakazi kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Mwatate.
Na mamia ya wakazi wa kaunti ya Taita Taveta hasa eneo la Mwatate wameweza kufaidika na matibabu ya bure hasa ya ugonjwa wa polio na pia vile vile uchunguzi wa magonjwa mengine katika miili yao. Hii ni kufuatia ufadhili ama ushirikiano wa shirika la Rotary Club ya Mwatate na pia ukanda wa Pwani kushirikiana na serikali ya kaunti ya Taita Taveta, idara ya afya. Na sasa tusikize kauli zao.
Today we are here at Bura, where we are conducting a medical camp and awareness on the importance of immunization. Polio is a project by Rotary International where we have committed the world that we shall provide all the vaccines necessary to make sure that this disease is eliminated from the world. So much as there are not so many cases in Kenya, we still need to be vigilant and make sure that this disease does not come back to affect the children.
Tukizungumzia wakaaji wa Taita Taveta and especially Mwatate, tunawaambia ile shilingi 10 yako haiwezi fanya a big impact to the community, but tukikuja wawili, watatu, watu 20 kwa pamoja, utapata ile 100 yako itasaidia, itaweza kuinua jamii na kusaidia jamii kwa kiwango kingine. So tunawahamasisha wakazi wa Mwatate ambao wametuona leo tukizunguka pale town hapa kwa medical camp, wakuje wajiunge na sisi. Kama leo tukimaliza hii shughuli, tutakuwa na fellowship pale Mwatate Pedu Grill, wakuje tufanye networking.
In Bura, we have been getting a lot of hypertension and diabetes. It is very commonly, especially in elders, but now due to financial crisis, you find that these people, they don't have money, most of them. Their economic status is low. So getting these services has been a challenge. But we thank God today, the day has come that screening is done here. They are able to get medications today, and we look forward for more and more engagements.
Kuna medical camp inafanyika Bura. Jana walikuwa Taveta, ambapo hiyo medical camp inasaidia masuala ya kusensitize mambo ya polio na magonjwa yote ambayo yapo. Na unafahamu hili jimbo ni kati ya yale majimbo 47 inapata mgao kidogo. Kufanya mambo kama hayo na kujaribu kutafuta masuala ya madawa si kitu rahisi katika hili jimbo, lakini wao wanatusaidia. Hata ndio maana naambia wakazi wa Taita na Taveta wajitokezee kwa wingi, waende katika hiyo medical camp. Kama ni magonjwa wajua, ukiangaliwa mapema, vile Waingereza husema preventive is better than cure. Sasa wakienda wakigundulika, angalau watajisaidia na mapema badala ya ule ugonjwa wa kungojea na kuingia ndani ambayo inakuwa ni vigumu kutoka.
Naam, hizi ni baadhi tu ya juhudi za serikali ya kaunti ya Taita Taveta ikishirikiana na shirika la Rotary Club tawi la Pwani katika swala zima la kuweza kupiga vita swala zima la ugonjwa wa polio na pia vile vile kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuwa na afya njema. Nikiripotia KTN kutoka Bura, mimi ni Hezron Kimari.